Amatha, umetusimulia hapa vizuri kabisa kumuhusu mwalimu, na kitu cha kwanza ambacho umeanza kutuambia ni kwamba umejiunga na kwaya ndani ya mwaka mmoja, ndani ya muda mchache babu akaanza kuumwa na ikapelekea umauti wake. Labda kipindi ambacho alikuwa anaumwa babu, bila shaka kama kwaya mlikuwa mna ratiba za kwenda kumtazama na kumuona, kumjulia hali, labda maneno yake au mazungumzo yake na ninyi kama familia yake ya kwaya yalikuwa ni yapi?
Asante. Mimi binafsi naweza nikaelezea kwa sababu ile siku ambayo tulikwenda kumuona kama kwaya, ambaye anaweza kaeleza zaidi vitu vingi alivyokuwa anavisema wakati anaugua, au ni walimu ambao walikuwa karibu naye wakati anaumwa. Na nakushauri kama utaweza uweze kukutana nao, Mwalimu Octavian Amlima na Chanel Komba, labda na wengine ambao mimi siwafahamu wa kwaya nyingine.
Nitawatafuta.
Yes. Lakini siku ambayo tulikwenda kumuona mwalimu, alikuwa amezidiwa, lakini kidogo alikuwa anaongea. Kwa hiyo sisi tulienda tu kumjulia hali. Ilikuwa, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili tuliyokwenda kumuona, ilikuwa siku ya Jumapili. Wiki hiyo hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi ilikuwa tarehe 10 mwalimu akafariki.
Oh.
Lakini hiyo siku tumeenda kumuona Jumapili, ninachoweza kukumbuka alichotuambia ulikuwa ni utani utani kidogo, walimu ambao walikuwa naye karibu na wanakwaya kidogo kwa mbali, lakini alikuwa amechoka.
Bado alikuwa anaongea ongea na uchangamfu fulani
Ila wanakwaya wale wenyeji ambao ni wa muda mrefu, walimu walikuwa wanamtania tania pale vile vya utani. Lakini mwisho wa siku tukaimba wimbo ambao inasemekana kwake ndio ulikuwa wimbo pendwa. Tuliuimba pale, lakini baadaye akasisitiza wimbo huu, akasema kwamba ikitokea safari yangu ya mwisho na inafika, wimbo huu muimbe sana.
Yaani ikitokea amefariki.
Yes. Na hiyo ilikuwa Jumapili, wiki hiyo hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi akafariki.
Oh.
Ilikuwa siku ya Alhamisi tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2008. Na tulimzika mahali hapa tulipo sasa siku ya Jumamosi tarehe 12 mwaka huo huo 2008.
Nane.
Wakati huo misa ya maziko ilifanyika parokia ya, wakati huo ilikuwa inaitwa tu parokia ya Chuo Kikuu. Sasa imepewa msimamizi, inaitwa parokia ya Mtakatifu Thomas More, chuo kikuu pale.
Misa ya kumwombea.
Yes, misa ya kumwombea ilifanyika pale, alafu tukaja makaburini.
Okay. Kwa faida ya mtazamaji Amatha, umesema Mwalimu Mgandu aliwaambia murudie sana ikitokea amefariki wimbo ambao alikuwa anaupenda kabisa. Labda kwa faida ya mtazamaji wetu tuutambue, tupate kufahamu ni wimbo upi ambao Mwalimu John Mgandu alikuwa anaupenda.
Aha. Kimsingi upo pale, umeandikwa kwenye
Ndio umeandikwa E Bwana kumbuka rehema zako.
E Bwana kumbuka rehema zako.
Ni upi huo?
Oho. Tutaimba wote.
Okay. Kama naujua.
Unaujua? Unajua.
Okay.
Tunaanza.
Haya.
E Bwana,
E Bwana, E Bwana kumbuka rehema zako na fadhili zako. E Bwana, E Bwana, E Bwana, E Bwana kumbuka rehema zako na fadhili zako. E Bwana, kwa maana zimekuwako, kwa maana zimekuwako tokea zamani, kwa maana zimekuwako tokea zamani, kwa maana zimekuwako, maana zimekuwako tokea zamani, kwa maana zimekuwako tokea zamani.
kwa
Kwa hiyo Amatha, mimi pamoja na mtazamaji wangu tufahamu kwamba wimbo E Bwana Kumbuka Rehema Zako ni wimbo ambao Mwalimu Mgandu aliupenda, naye akadhihirisha wazi kwa wanakwaya wake kwamba huu ndio wimbo ambao naupenda, mniimbie siku ambayo Nikiitwa na Baba wa milele. Sasa mmeondoka pale, amewapa huo ujumbe kwamba nikifariki mniimbie huo wimbo, na mkapata taarifa amefariki baada ya siku 3, si ndio?
Ndio.
Kama ulivyosema.
Ndio.
Utekelezaji wa kile alichokisema ulikuwaje kwa walimu ambao walikuwepo?
Kwa kweli walimu walijitahidi. Walimu walijitahidi kutuongoza kwaya. Ilikuwa tunaimba nyimbo kadhaa kuanzia siku ya ile tumepata taarifa amefariki, tulianza mkesha siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kuanzia kwenye mkesha ilikuwa tukiimba nyimbo kadhaa unarudiwa huo. Tukiimba nyimbo kadhaa tunaurudia huo. Kwa hiyo walimu walijitahidi kufanya kile ambacho mwalimu aliomba. Ndio.
Aise, poleni sana, poleni sana.
Tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu hakika.